Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya na uimara. Tunaelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Young Africans Yanga. Nikianza kuzungumzia maandalizi kiujumla yako vizuri na kila jambo linakwenda sawa kabisa, tayari kwa mchezo huu, na kama ni tulivyotangaza viingilio. Kwa hiyo hii imelenga kuwafikishia karibu mashabiki wote wa kandanda huduma ya tiketi ambazo zitawezesha wao kuingia uwanjani. Kuhusiana na kikosi chetu kama mwalimu alivyozungumza, lakini kiujumla tu kwamba hatuna majeruhi hata mmoja, tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu, tunahitaji pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutuweka vizuri kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara. Tunataka pointi tatu hizi muhimu bila kumuonea mtu haya. Tunataka pointi tatu muhimu bila kumuonea mtu haya, na nani yuko mbele yetu sisi hatujui, hatujali. Tunahitaji pointi tatu muhimu. Tumejipanga vizuri ili tuweze kupata pointi tatu muhimu, na siku zote nasema kwamba huwa tunatembea na ile mobile ambayo mobile slaughter, yani machinjio yanayotembea. Na tumefanya kazi huko nje, tumerudi nyumbani, tumeikita nyumbani. Safari hii
Nje wapi kaka mmeyatumia?
kwa raha Tanzania au ndio kusema wapi?
Chamazi hamkwenda.
Chamazi tumeenda football.
Machinjio mliyasahau. Ah, football.
Naam. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumekuja kukita mashine yetu hii, na uwanja huu unakwenda kumfundisha mtu ujana wake afanye nini ili uzeeni amue kuchagua acheze gofu ama draft. Kwa hiyo kesho tuna kazi ya kutoa elimu. Elimu yetu hii tunaenda kuitoa sio kwa vijana tu, hata kwa wazee kama wanaokuja. Mimi naomba waje kwa wingi. Kesho tucheze mpira mzuri na tupate matokeo mazuri sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri. Hatuna hofu na mtu yoyote kwa sababu wote tuko daraja moja, ili umri tu ambao tumezidiana. Huyu kazaliwa mwaka 48, 38 huko, lakini mwingine kazaliwa 2000 na hiyo. Lakini yote hii tunacheza ligi ya soka Tanzania bara. Kesho tunataka pointi tatu muhimu kwenye dimba la Sokoine.
Bwana, Mbeya City mko daraja moja na Yanga katika namna gani?
Naam.
Umesema Mbeya City mko daraja moja na Yanga katika namna gani?
Tunacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo iko kwenye ligi tano bora barani Afrika. Naam.
Pengine kwenye mechi zilizopita mmeonekana mmefunga goli moja tu na mnaenda mnajinasibu kwamba mmeweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi dhidi ya Yanga. Kipi ambacho mnaona kama uongozi mmekirekebisha ambacho kinawapa kiburi kwenye mechi dhidi ya Yanga kupata matokeo?
Ya, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tulicheza mchezo wa kwanza tukashinda dhidi ya Fountain Gate, tukacheza mchezo na Azam, tukapoteza goli mbili. Tumejifunza hapa, tumeona nini makosa yetu, tayari mwalimu amefanyia kazi kwenye pitch, na tumeona nini uimara wetu, mwalimu ameuboresha. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo na Yanga, tafsiri yake tumepunguza changamoto, tumeboresha uimara wetu.
Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametuamsha salama, na leo siku ya Jumatatu tumefanya ni maandalizi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu mgumu dhidi ya Yanga. Ni maandalizi yetu ni yameenda ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni cha msingi ni kumuomba zaidi Mwenyezi Mungu atuamshe salama kwenye siku ya kesho ili tukashuhudia mchezo mzuri wenye upinzani mzuri na wenye ufundi zaidi. Ni mechi ya kesho ni mechi mpya. Hatuiangalii kwenye zile mechi ambapo amecheza yeye Yanga, hakucheza na Mbeya City. Lakini vile vile hata vile vile sisi tumejipanga zaidi kuikabili Yanga wenye striker nzuri, wenye beki nzuri. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile vile striker wangu tumescore goli 6. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kuwakabili ni wapinzani wetu Yanga.
Kwa majina anaitwa Eliud David Ambokile, team captain wa Mbeya City. Mimi nadhani mwalimu ameongea mengi sana hapa, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Unajua ni mechi itakuwa ni ngumu, lakini kama sisi wachezaji tushajipanga. Unajua kuna makosa tulifanya mechi iliyopita, lakini mwalimu ashafanyia kazi kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Si kama wachezaji kama nilivyozungumza awali hapo, lakini ni makosa tuliyaona tuliyofanya mechi iliyopita, lakini sisi tumeyafanyia kazi na tumemsikiliza mwalimu kwa vile ambavyo anaelekeza mazoezi kuhakikisha mechi ya kesho kila kitu tunakifanya vizuri, ili tuhakikishe wana Mbeya wanapata furaha kwa kuhakikisha tunapata alama tatu.